Na ni mwaka jana pale ambapo tuliweza kupata habari za kifo chake Magufuli, na nikawa nikifuatilizia mazungumzo yake ama nikawa nikifuatilizia engagement yake na Watanzania waliompa nafasi kuweza kuongoza taifa lile, jinsi vile alivyokuwa na ukaribu na watu ambao walikuwa wamempatia nafasi, jinsi vile alivyochukua kila nafasi aliyoipata kutatua baadhi ya matatizo ama kutatua baadhi ya changamoto ambazo hao watu walikuwa wanapitia, jinsi vile alivyokuwa anachukua muda kuweza kuwasikiliza ili kujua ni namna gani ya kuweza kuwasaidia ama ni namna gani ya kuweza kutafuta suluhu kwa baadhi ya vitu ambavyo wale watu walikuwa wakikumbana navyo. Na nitasema kitu kimoja tu, wakati mwingine twakosa ku appreciate what God has given to us. Huwa twakosa kushukuru kwa vile ambavyo Mungu ameweka katika mikono yetu. Huwa twakosa kuwa wenye moyo wa shukrani kwa yale ambayo Mungu ametufanyia. Kuna baadhi ya watu kutoka Tanzania walikuwa wanampiga vijembe Magufuli, walikuwa wanaongea maneno ambayo si mazuri, walikuwa wanakejeli sana uongozi wake, walikuwa na maneno ambayo yangeweza kuvunja mtu ambaye ni wa kawaida moyo. Lakini kitu ambacho napenda na Rais Magufuli ni kuwa hakuwa mtu mwenye moyo mwepesi. Alisimama kidete kuhakikisha kuwa anatekeleza lile ambalo lilikuwa limemfanya yeye kuona ni vyema kuomba nafasi kuweza kuliongoza lile taifa. Lakini niweze kuwakumbusha wale ambao wananitazama kuwa kile kipindi ambacho Mungu anakupa nafasi kuweza kuwa katikati ya watu fulani, kile kipindi ambacho Mungu anakupa nafasi kuweza kuwa mahali fulani, you never know, it might be those people, they're made to be there for some time, they're made to be there for a moment. It might happen that wewe umefanyika uwe mahali pale kwa kipindi fulani. So it is always important kuuliza Mungu, je, umeniweka hapa kwa mpango gani? Umeniplace katikati ya watu ukiwa unataka niweze kufaidi kwa namna gani? Maanake Mungu atakuletea mtu katika njia yako, ama pengine utafanyika uwe mahali fulani so that you may be in a position to tap vitu fulani katika maisha yako, ama vitu fulani vije kukusaidia wakati fulani katika maisha. Pengine Mungu amekuunganisha na mtu fulani that you may be in a position kugrow, ufike kiwango fulani kupitia ule ustadi ama kupitia vile vitu ambavyo yule mtu ako na uwezo wa kuvifanya. So it is until hiki kitu ambacho kimekuwa katika mkono wako kimekuponyoka ama haunacho tena, it is until haupo tena pale mahali that you start to see the importance of you being there, the importance of you being with those people, the importance of you having those things which were placed in your life at that particular time. So nataka niwakumbushe tu kipindi kile ambacho Mungu anakupa nafasi kuweza kuwa mahali fulani, you take it with seriousness. Naomba sana uweze kujua ni kwa nini Mungu akaniweka kwa mahali, ni kwa nini Mungu akanipa kuwa na hao watu. Wakati mwingine Mungu anaweza sababisha mtu fulani, awe mahali fulani, awe hapo ulipo kwa ajili yako. Kuna kitu ambacho Mungu anataka uachieve, kuna vitu ambavyo Mungu anataka usome, kuna levels ambazo Mungu anataka ufike. So it causes some people to come and be within your perimeters. It causes you to have a certain opportunity that at the end of the day you may be in a position to learn two or three things. So tafadhali wacha tuweze kudhamini yale ambayo yako mahali tulipo, vile ambavyo vimewekwa katika ile nafasi ambayo tuliyo. Wale watu ambao wamewekwa katika maisha yetu ni kwa mpango fulani. Usidharau chochote kile ambacho kiko katika maisha yako. Usidharau mtu yote yule ambaye ameletwa kwenye njia zako. Najua kuwa Mungu hafanyi vitu tu bure, anafanya kwa mpango fulani. And that is why it is always important kudhamini urafiki. Asanteni sana. My name is Kaka Freddy. Kwa wale ambao hawajapata nafasi pengine kunifollow in my digital platforms, natambulika kama Kaka Freddy 254. Fika pale YouTube, fika pale IG, fika pale Facebook, utanipata tu kama Kaka Freddy 254. And ensure that you subscribe to my YouTube channel, like and follow the other digital platforms that we may continue growing together. Niliwaambia kile kipindi Nitaona nimefika 1000 subscribers, kitanipa mimi kuweza kuchagua kila ambacho nitakuwa nikikifanya, kitanipa mimi ushupavu wa kuweza kujituma, kuhakikisha kuwa ninafanya vitu ambavyo vitaenziwa na wengi na vitu ambavyo vitakuwa na umuhimu mkubwa katika maisha ya wengi. Kikweli na siku njema.